Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi na nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo ili kuweza kusikia kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Zingatia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na ndio maana basi mafundisho ya Neema na Kweli yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe ili uweze kumpendeza Mungu. Kwa maana Biblia inasema wazi kabisa kwamba mwenye haki ama Mkristo anatakiwa aishi kwa imani. Sasa kama wewe hauishi kwa imani, maana yake ni kwamba haumpendezi Mungu. Lakini pia zaidi ya hayo, neno linatuambia pia kwamba kila tendo lisilo la imani ni dhambi. Unasema imeandikwa wapi? Waibrania 11:6, Warumi 1:17 pamoja na Warumi 14:21. Hivyo basi mafundisho ya Neema na Kweli yametengenezwa makususi kukujengea imani yako wewe, kukupatia maarifa ili uwe na maarifa kama ya mwana wa Mungu, yani Yesu Kristo, ili ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kwa lugha nyingine, ukue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hivyo basi asante kwa ajili ya wale wote ambao wamefanya maamuzi ya kuwa wanafunzi wa Kristo, kwamba wametambua kwamba walipozaliwa mara ya pili ni kwamba wamezaliwa mara ya pili kwa sababu ya agano jipya, agano la damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, na hivyo wamejijua kwamba wao ni wanafunzi wa Kristo na wala sio wanafunzi wa Musa. Na kwa maana hiyo basi wameanza mchakato wa kujifunza mafundisho ya Kristo ili maisha yao yaweze kumfanania Kristo. Kumbuka, ukuitwa umfananie Musa wala hukuitwa umfananie mtu mwingine yeyote, umeitwa umfananie Yesu Kristo. Na huwezi ukamfanania Yesu Kristo pasipo kujifunza mafundisho ya Kristo. Na mafundisho ya Kristo ni yapi? Basi msingi wa mafundisho ya Kristo ni neema na kweli. Tumekuwa na wakati mzuri na leo nina furaha kwamba tunaanza somo jipya ambalo naamini kabisa litakubadilisha kama ukilisikiliza, ukafuatilia na ukafanyia kazi kila kitu ambacho kitazungumzwa katika somo hili. Kichwa cha somo hili kinaitwa Baraka ya Abrahamu na maisha ya Mkristo. Baraka ya Abrahamu na maisha ya Mkristo. Kuna mambo kadha wa kadha nataka tuyazungumze hapa kwa sababu mwaka 2015 Mungu aliniambia kitu, akaniambia kwamba kanisa la Tanzania bila umaskini inawezekana. Kanisa la Tanzania bila umaskini inawezekana. Kuna uwezekano ukawa na kanisa ambalo halina umaskini. Ukawa na kanisa ambalo halijaa umaskini. Picha iliyoko sasa hivi sio nzuri sana. Sasa kuna vitu kadhaa tutavizungumza hapa. Sasa nitasema kama ninavyosema siku zote, ukikutana na mtu yeyote, aidha anasema yeye ni Mkristo ama sio Mkristo, aidha anasema kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu ama sio mtumishi wa Mungu, ukikutana na mtu yeyote ambaye anakumbatia umaskini, huyo mtu kufikiri kwake kuna hitilafu. Huyo mtu kufikiri kwake kuna hitilafu. Na ukweli ni kwamba mtu yeyote anayekumbatia umaskini ana shida kwenye akili yake. Na hili lazima niliseme tangu mwanzo kabisa. Kwa sababu gani? Ingekuwa hata yule labda niweke hivi, tutaangalia katika somo hili chimbuko la umaskini ni nini. Alafu tukishaangalia chimbuko la umaskini ni nini kutoka katika neno la Mungu, wewe mwenyewe utapima kama kukumbatia umaskini na kukubaliana na umaskini ni sahihi ama sio sahihi. Ndio lengo la somo hili, kwamba baraka ya Abrahamu ilikuja itupe maisha fulani, ilikuja itufanye tuwe watu wa aina fulani, ilikuja itupe kiwango cha maisha cha namna fulani. Na hivyo basi kufikiri ama kuamua kuishi kinyume na jinsi ambavyo baraka ya Abrahamu ilikusudiwa ni kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ni kusema kwamba Mungu hujui kitu unachokifanya, kwamba umeleta baraka ya Abrahamu ambayo by the way baraka ya Abrahamu kwa lugha nyingine inaitwa baraka ya Bwana. Baraka ya Abrahamu kwa lugha nyingine inaitwa baraka ya Bwana. Kwa hiyo utakapoamua kwenda kinyume au kufikiri kinyume na kile ambacho Mungu amekusudia, then kuna shida. Sasa ili nisiongee maneno mengi sana, tuanze na kifungu cha maneno ambacho tutakisimamia katika kipindi chote hichi ambacho tunaangalia baraka ya Abrahamu na maisha ya Mkristo, kwa sababu ni kitu ambacho kiko katika neno la Mungu. Na kama Mungu ndiye aliyetoa hii baraka, na kama Mungu ndiye amekusudia hii baraka ifanye kazi katika maisha ya Mkristo, then Mkristo yoyote ambaye ama kwa makusudi anakataa kushirikiana na hii baraka ya Abrahamu ama kwa kutokujua, maanake ni kwamba anaishi chini ya viwango ambavyo Mungu alikusudia, na kwa sababu hiyo anaishi nje ya mapenzi ya Mungu, na kuishi nje ya mapenzi ya Mungu ni hatari. Sasa twende moja kwa moja kwenye Wagalatia mlango wa 3. Tutasoma mstari wa 7 hadi wa 9. Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 7 hadi wa 9. Anasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. 9. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Sasa kuna mambo kadha wa kadha tunataka tuzungumze. Nianze mwanzo hapa niseme kwamba nini maana ya neno baraka? Neno baraka hata pia kwenye lugha ya Kiebrania ni sawa na lugha yetu ni baraka. Nao ni baraka hivyo hivyo. Neno baraka nikupe tafsiri tu nyepesi ambayo ndo tutaitumia kwa lengo la kufanya mazungumzo ya hichi ambacho Mungu amekusudia tukizungumze, kwamba baraka ni uwezesho wa kiungu wa kufanikiwa. Ni baraka ni uwezesho wa kiungu wa kufanikiwa. Ama kwa maneno mengine, baraka ni kuwezeshwa kufanikiwa kupitia nguvu za Mungu. Baraka ni kuwezeshwa kufanikiwa kupitia nguvu za Mungu, ama ni uwezesho wa kufanikiwa kupitia nguvu za Mungu. Baraka ni uwezesho wa kufanikiwa kupitia nguvu za Mungu. Kwa maneno mengine, Mungu anakuja, anatumia nguvu zake na uweza wake kukuwezesha wewe kufanikiwa katika maeneo yote. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Hiyo ndio tafsiri ya baraka. Kwa maneno mengine, katika utendaji wangu wa kila siku, aidha niwe ni mama wa nyumbani, ama niwe ni mama ntilie, ama niwe ni mkulima, ama niwe ni mfugaji, ama niwe ni mwalimu, ama niwe ni nesi, daktari, haijalishi shughuli yote nayoifanya, niwe ni mtumishi wa Bwana Yesu, niwe ni mwinjilisti, niwe ni mchungaji, niwe ni mzee wa kanisa, niwe ni mwimba kwaya, niwe ni shemasi, niwe ni mhudumu kanisani, haijalishi kazi yote unayoifanya, maana yake ni kwamba Mungu alikusudia kwamba kupitia baraka ya Abrahamu, kupitia uwezesho wa kiungu uweze kuifanya hiyo kazi. Na kama utakuwa unafanya kazi hiyo basi kupitia kuwezeshwa na nguvu za Mungu, maana yake ni kwamba hakuna chochote kinachoweza kusababisha wewe ukashindwa. Maana yake ni kwamba Mungu amekusudia kwamba wewe uwe ni mshindi na uwe ni mtu wa kufanikiwa katika maeneo yote. Sawa. Kwa maana nyingine unaweza kusema kwamba baraka ni uwezo wa Mungu juu ya mtu unaosababisha huyo mtu kufanikiwa katika maeneo yote ya maisha yake. Baraka ya Bwana inapokuja juu ya mtu, maana yake ni nguvu ya Mungu, uwezo wa Mungu unakuja juu ya huyu mwanadamu. Na ukishakuja juu ya huyu mwanadamu unamwezesha kufanikiwa katika maeneo yote ya maisha yake. Maana yake ni kwamba hakuna eneo lolote ambalo huyu mwanadamu atashindwa. Sasa hichi ndicho kitu ambacho Mungu alikusudia. Hili ndio jambo ambalo Mungu alikusudia. Na kama Mungu ndiye alikusudia hilo, maana yake ni kwamba mimi na wewe lazima tutege sikio, lazima tufumbue macho yetu, lazima tufanye akili zetu ziwe makini ili kuweza kuona, kusikia, kutafakari na kupokea katika mioyo yetu kile ambacho Mungu anasema katika neno lake. Kwenda kinyume na hapo ni kwenda kinyume na Mungu. Sijui kama unanipata rafiki. Kwenda kinyume na hapo ni kwenda kinyume na Mungu, ni kuishi tofauti na ambavyo Mungu alikusudia. Sasa kama wewe umeokoka au inawezekana haujaokoka, Maneno mengine nazungumzia kuzaliwa mara ya pili, ama nikitumia lugha ya mtaani ambayo siipendi sana. Lugha ya mtaani nasema kama wewe ni mlokole, ingawa mimi hilo neno silipendi kabisa, kwa sababu neno mlokole haliko kwenye kamusi ya Kiswahili. Miaka hiyo niliamua kufanya utafiti, niliposikia walokole walokole, nikatafuta neno mlokole maana yake nini. Nikaangalia kwenye kamusi nikakuta hakuna maana neno mlokole. Baadaye nikaja nikaambia ile neno mlokole ni neno ambalo lilitokea Uganda, likapita likaingia mkoa wa Kagera. Na kule Uganda walikuwa wanasema balokole, balokole. Huku sisi tunasema mlokole, wao wanasema balokole. Na balokole maana yake ni kwamba ni mtu mwenye maneno mengi lakini hana kitu cha kuonyesha. Na kwa asilimia kubwa ukiangalia watu wengi waliookoka wamejaa maneno mengi sana, wanazungumza mambo makubwa sana, mambo ya majivuno, lakini hawana kitu cha kuonyesha. Hilo ni tatizo. Sasa nachotaka kusema ni kitu hichi, kwamba ukiangaza asilimia kubwa ya watu waliookoka maisha yao ni duni. Sasa tuna ambao wameokoka wako serious na wokovu, maisha yao ni duni kweli kweli. Kuna wengine ambao wanasema wameokoka lakini maisha yao hayana tofauti na watu wa duniani. Hawa watu nina maswali kuhusu wokovu wao. Hawa watu hawamtegemei Mungu kwa namna yoyote ile. Wameokoka jina tu, lakini nao ni wapiga dili kama watu wa mtaani. Hii ni shida. Na wakati Mungu alikusudia kwamba mtu anapozaliwa mara ya pili, nene akishazaliwa mara ya pili, baraka ya Bwana ama baraka ya Abrahamu inatakiwa ije ifanye kazi katika maisha ya huyu mtu, kwa sababu Mungu anakusudi na huyu mtu kubarikiwa. Na ndicho kitu ambacho nataka nikizungumze, kwamba upate ufahamu na maarifa ili huo ugumu na makandamizo na mkanganyiko wa maisha ambao unaishi sasa hivi uweze kutoka hapo. Mungu alisema wazi kabisa, anasema watu wangu hawatakopa, watakopesha. Watu wangu watakuwa kichwa na wala sio mkia. Lakini leo hii ukaangalia maisha ya watu wengi waliookoka, kwanza wamejaa madeni. In fact nawaambiaga watu hivi, ukitaka hela yako isirudishwe, mkopeshe mlokole, kopesha mtu aliokoka. Hawezi kulipa hata afanyeje. Hata kama anataka hawezi. Si. Na wengine nafahamu wanapata shida, wanakopesha wachungaji. Mchungaji akija dukani kwako usimkopeshe. Fanya either mpe ama mwambie haiwezekani. Ukimkopesha umeliwa. Kwa hiyo kuna ndugu mmoja alikopesha, ni muuza duka, anauza duka la mtu, duka sio la kwake. Alafu amekuja mchungaji kukopa, alafu akamwonea mchungaji wake aibu, akamkopesha vitu vya sijui shilingi 300,000 sijui laki ngapi. Alafu siku ya kulipa mchungaji saundi kibao, na ukimfuatilia mchungaji sana sana anakutishia laana. Kwa hiyo unakuwa umetafuta kesi ya pili. Kwa hiyo akija kwako mtumishi wa Bwana, either mpe bure ama mwambie huna, haiwezekani, kuliko kusema unakopeshana. Tuko sawa rafiki? Unasema ni wazo tunakupa. Kwa hiyo nachotaka kusema nini? Nachotaka kusema ni kitu hichi. Mungu alipotuandalia wokovu, maisha ya wokovu, alikusudia mimi na wewe tuishi maisha ambayo yatamletea yeye Mungu utukufu. Kwamba watu wakiangalia maisha yako wewe, wakaangalia maisha yangu mimi, hakika waanze kutamani kuwa na uhusiano na huyu Mungu tuliye naye. Sio wakuangalie ama waniangalie mimi alafu waanze kusema kama wokovu wenyewe ndio maisha hayo, kama maisha ya wokovu ndio yanakuwa hivyo, mimi sitaki. Kwa hiyo ndio jambo ambalo nataka tulizungumze leo. Tuko kwenye utangulizi tu. Na ndio maana huwa anasema kwamba kuna watu, okay, niseme hivi, watu walioko ndani ya wokovu hawajui wokovu ni nini, na watu walioko nje ya wokovu nao hawajui wokovu ni nini. Kwa mwisho wa siku tumekuwa tuna mkanganyiko kuhusiana na wokovu. Kama una mtu ameokoka alafu bado anaendelea kuishi kwenye lindi la umaskini, magonjwa, maradhi, mateso na vifungo, kana kwamba hajaokoka, then kuna shida.
Lakini pia kama mtu anaokoka alafu alikuwa ana mali zake, ana maduka labda, ana biashara, ana mashamba, alafu anaanza kufilisika, then kuna maswali pia. Maana yake ni kwamba inawezekana kitu alichopewa hakupewa wokovu, alichopewa amepewa dini. Maana kama ni wokovu kama ambavyo Biblia imezungumza, huyu mtu kubadilika kwake, kuendelea kwake, kustawi kwake, kufanikiwa kwake kulitakiwa kuwe dhahiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtu alivyookolewa, ameokolewa afanane na Yesu Kristo. Ndio sababu ya kuokolewa. Ngoja tu tukasome mstari hapa, tutarudi kwenye Wagalatia, lakini tuende kwenye Warumi 8. Najua saa nyingine nadhani Wakristo wanasahau kwamba muasisi wa wokovu aliyekuja na mpango kazi wa wokovu ni Mungu, sio mwanadamu. Si mpango wa wokovu sio mpango wa dhehebu fulani, sio mpango wa dhehebu la Lutheran, sio mpango wa dhehebu la Assemblies of God, wala sio mpango wa dhehebu la Pentecoste, wala sio mpango sio wa Moravian, Anglikana wala nini. Sio mpango wa dhehebu lolote, wala sio mpango wa dini yoyote. Wokovu ni mpango wa Mungu. Wokovu sio mpango wa mwanadamu. Wokovu swala zima, chimbuko la wokovu ni Mungu mwenyewe. Wazo la wokovu ni la Mungu mwenyewe. Na hivyo anayeweza kutekeleza maisha ya wokovu ni Mungu mwenyewe. Na anayejua kwamba maisha ya wokovu yanatakiwa yafananeje ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo huwezi ukaangalia swala la wokovu ukaliangalia sawasawa na mtizamo wa dhehebu lenu ama mtizamo wa kikundi chenu. Haiendi namna hiyo. Tunaangalia wokovu sawasawa na ambavyo Mungu alikusudia, kwamba kwa nini Mungu alikuokoa, kwa nini Mungu aliamua mimi na wewe tuokoke, ama kwa nini Mungu anataka watu waokoke. Maanake Biblia inatueleza wazi kabisa mapenzi ya Mungu ni watu wote wafikie ujuzi wa kweli na wapate wokovu. Kwa nini Mungu anataka watu waokoke? Si lazima uanze kujifunza kujiuliza maswali kutokea kwenye upande wa Mungu, kwa sababu swala zima la wokovu ni mpango wa Mungu, sio mpango wa mwanadamu. Sasa ukianza kuangalia hivyo kwamba wokovu ni mpango wa Mungu sio mpango wa mwanadamu, then inakusaidia kujiuliza maswali sahihi. Lakini ukianza kuangalia ukawa umedanganyika, ukadhania kwamba swala zima la wokovu ni mpango wa wanadamu ama ni mpango wa dhehebu fulani ama ni mpango wa kikundi fulani ama ni mpango wa mtumishi fulani, then tuna matatizo. Tuna matatizo. You see? Okay, tena Warumi 8:29 nikuonyeshe. Anasema hivi, Warumi 8:29. Maana wale aliowajua tangu asili, kwa maneno mengine kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, wale aliowajua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, anasema aliwachagua tangu asili. Kwa hiyo aliwachagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili wafananishwe na mfano wa mwana wake, mwana wake ndani Mungu, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo anasema Mungu alichagua watu kabla kuweka msingi ya ulimwengu na aliwachagua ili wafananishwe na mfano wa mwana wake, yani Yesu Kristo, ili Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Mimi na wewe, Mungu alituchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Alifanya maamuzi kwamba mimi na wewe tutafanana na Yesu Kristo. Na kwa kufanya hivyo inasababisha Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kumbuka Yesu Kristo ni neno, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu. Pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika. Yohana 1:14 anasema naye neno akafanyika mwili, akakaa kwetu, tukauona utukufu wa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo anasema neno alipofanyika mwili akawa ni Yesu mwana wa Mungu. Huyu mwana wa Mungu, mimi na wewe, watu wote waliozaliwa mara ya pili, watu wote waliokoka wameokolewa ili wafanane na Yesu Kristo. Sasa hilo ndio kusudi la Mungu. Hilo ndio kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu halikuwa kwamba watu waokoke waende wakarundikane mbinguni. Hiyo sio pointi. Pointi ilikuwa ni kwamba watu wafanane na Yesu Kristo. Aidha uko mbinguni ama uko hapa duniani, unatakiwa uwe unafanana na Yesu Kristo. Okay.
Na ndio maana ukisoma kwenye Waefeso mlango wa 4 ukaanza ule mstari wa 11 hadi wa 13, anasema naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, ili mwili wa Kristo ujengwe mpaka sote tufikie umoja wa imani na kuwa na maarifa kama ya mwana wa Mungu, na kukua na kufika, na kukua na kuwa mtu mkamilifu, na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo kwa maneno mengine, Warumi 8:29 ni kama vile mtoto amezaliwa. Mtoto anapozaliwa, lese ni mtoto wa kiume ama mtoto wa kike, anapozaliwa tu pale hospitali, wanachofanya wanaanza kumkagua ile mtoto. Kwa hiyo wanaangalia ana macho yote, yes, macho yote yako. Mdomo anao, anao. Pua, yes. Masikio yapo. Vidole vitano, vitano, vitano kila miguu. Kwenye miguu vidole viko sawa, kwenye mikono vidole viko sawa. Wanaangalia jinsia yake, wanaona iko sawa na jinsia, okay, wanaangalia njia ya choo, wanakuta kila kitu kiko sawa. Then kwenye ripoti wanaandika kwamba mtoto amekamilika. Lakini huyu mtoto ambaye tunaambiwa amekamilika, baada ya pale, pamoja na kwamba kama ni mtoto wa kiume, pamoja na kwamba anafanana na baba yake kwa kila kitu, kimaumbile na kila kitu, lakini bado ni mdogo. Kwa hiyo huyu anatakiwa alelewe, afundishwe, akuzwe mpaka siku atakapokuwa mtu mzima, ili viungo vyake vyote viweze kufanya kazi. Si? Kwa hiyo kuna viungo vingine vinafanya kazi kwa wakati mtu anakuwa kwa kupitia matumizi. Kwa hiyo na sisi basi, Warumi 8:29 anasema tuliokolewa, tuliitwa na Mungu, tukaokolewa ili tufanane na Yesu Kristo. Na kwa kuwa hivyo ndivyo tulivyozaliwa mara ya pili, tulizaliwa tunafanana na Yesu Kristo, akaweka mitume, akaweka wainjilisti, akaweka manabii, wachungaji na walimu, ili waanze kutulelea, waanze kutufundisha, waanze kutukuza. Ili nini? Ili tumfananie Yesu Kristo katika mambo yote. Tunakwenda sawa sawa. Ni kama tungesema kwenye lugha labda sio nzuri sana, lakini tungesema ni kama kwenye lugha tamaduni zetu, wasichana walikuwa wanapelekwa unyago na wanaume wanapelekwa jando. Maana yake nini? Wanaenda kwa wanaume wanapelekwa jando kwenda kufundishwa namna ambavyo mwanaume anatakiwa kuwa. Na wasichana wanapelekwa unyago kwa kipindi kile, walikuwa wanaenda kufundishwa, wanafundwa namna ya mwanamke ambavyo anatakiwa kuwa, anatakiwa kuishi na mume wake, anatakiwa namna ya kusimamia na kutunza nyumba yake. Kwa hiyo na sisi tulivyozaliwa mara ya pili, yes, pamoja na kwamba tumekamilika, pamoja na kwamba tunamfanania Yesu Kristo, tunapewa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu ili watufundishe kupitia neno la Mungu, watulelee ili tuweze nini? Tuweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa nini? Kwa sababu hivyo ndivyo tulivyoitwa tumfananie Kristo. Twende Timotheo wa pili mlango wa 3, alafu nitaanza mstari wa 16 hadi wa 17. Anasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kwa hiyo mitume kupitia neno wanaanza kutukuza sasa, kwa sababu tayari ulivyozaliwa mara ya pili umezaliwa unafanana na Yesu Kristo katika maeneo yote, isipokuwa tu bado ni mchanga. Kwa hiyo unapewa mitume, unapewa manabii, unapewa wainjilisti, wachungaji na walimu kupitia neno la Mungu wakufundishe, wakukamilishe, ili uzidi sana katika kila kazi njema. Kwa maneno mengine, Yesu Kristo aanze kuonekana kupitia wewe. Hilo ndo kusudi ambalo Mungu alituitia. Hilo ndo kusudi ambalo Mungu alituitia. Na nikishaanza kuelewa hivyo, then nitaanza kuona nafasi ya baraka ya Abraham katika maisha yangu, katika kuniwezesha mimi kuishi hayo maisha ambayo Mungu alikusudia. Sijui kama unanipata rafiki. Kwa hiyo huo ndo utangulizi wetu, kwamba Mungu ametuita akatubariki kwa baraka zote za rohoni. Maana yake nini? Ametupa baraka, ametuwezesha kwa uwezo wa kiungu ili maisha yangu mimi na maisha yako wewe yaweze kufanya nini? Kumdhihirisha Yesu Kristo kwa ulimwengu, kumdhihirisha Yesu Kristo kwa watu ambao wanatuzunguka. Hayo ndio maisha ya wokovu, na muda umetuishia.
Kama unatafakari kuwa partner Mwalimu Huruma Gadi na kumuunga mkono kwa kusapoti vipindi hivi vya Neema na Kweli, piga simu namba 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Nitarudia 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Mapato yote yatatumika kulipia gharama za maandalizi na urushwaji wa vipindi vya Neema na Kweli kupitia redio na television.
Baada ya hayo mapumziko mafupi rafiki, kama umesikiliza unasema mimi nimejua kumbe lengo la wokovu ni ili nimfananie Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Nataka kumfanania Yesu Kristo. Basi hatua ya kwanza rafiki ni wewe kumkaribisha Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bila yeye huwezi ukamfanania yeye ambaye unataka kumfanania. Fanya maombi yafuatayo pamoja nami. Sema: Mungu wa mbinguni, naamini kwa moyo wangu wote kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi kabisa, ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema ya Mungu ambalo linaweza kukamilisha ili uweze kumfanania Kristo katika maeneo yote. Basi mpaka hapo tumefika mwisho rafiki. Kumbuka tu jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.